William Ruto, rais mstaafu, amejikakamua vya kutosha ili kuhakikisha kuwa kuna hali ya utulivu na amani katika bara la Afrika, ikiwemo kupatanisha mataifa ya DRC na Ethiopia. Mwandishi wetu Chris Thairu anavyoarifu, rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakupata fursa ya kuhutubia umati kwa mara yake ya mwisho baada ya kumkabidhi rais wa tano mikoba ya uongozi.
Safari yake ya mwisho akiwa rais wa taifa la Kenya na amri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini kwa miaka 10 iliyopita ilianzia ikulu ya Nairobi Jumanne asubuhi, ambapo amekuwa mpangaji wa miaka 10. Mujibu wa itifaki na ulinzi wa rais, rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipewa ulinzi wa kutosha, huku msafara wake wa magari ukiongozwa na maalum alipoondoka katika ikulu ya rais majira ya saa 5:30 akielekea uwanja wa Kasarani tayari kukabidhi wake.